Ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Baada ya likizo fupi tunarejea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika michezo ya kimataifa ambapo timu zetu za Tanzania zipo katika hatua ya makundi. Wawili klabu bingwa na wawili wapo shirikisho. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Amis Kabwe. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kabwe, uko vizuri mzee wa shushu?
Nipo vizuri, Mwanaisha Lukali, beki kisiki, mtu hatari kabisa.
Uko sawa, uko sawa sawa? Uko sawa sawa?
Nipo sawa sawa kwa kweli, sasa hivi niko strong, nipo vizuri kiakili, kimwili. Ya, nipo vizuri sana, japo kidogo wengine tunaendeleza kuna ndi kidogo kuomboleza, unajua eh? Sisi wengine tumeguswa sana na misiba iliyotokea.
Ndio.
Kwa tunajaribu kuomboleza kiukweli. Bado mioyo yetu imepigwa ganzi. Yeah, of course, na itachukua muda mrefu sana sisi kuondoka.
Ndio.
Kwa hiyo lakini inabidi maisha mengine yaendelee. Yeah.
Kwa kweli kabisa maisha mengine yaendelee.
Inabidi yaendelee. Yeah, bila.
Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea. Mnyama Simba tarehe 8 mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya JKT. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani ukitoka kutazama ligi ilisimama kwa hivi karibuni kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa nchini kwetu Tanzania. Mnyama mechi yake ya mwisho hajafunga katika uwanja wa nyumbani, mchezo wa kimataifa.
Mechi ya JKT Tanzania nafikiri inaweza ikawa ni eneo zuri la Simba kuangalia hivi sasa Mwalimu Dimitar Pantev na kikosi chake wamefikia wapi. Kwa sababu wana mchezo wa kimataifa na ratiba ilivyokuwa imekaa, kama isingetokea mambo mtafaruku kidogo hapa katikati, ilikuwa imekaa vizuri sana kwa sababu ya maandalizi kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Walikuwa wanaenda kucheza na TRA Tabora, mwalimu angepata mechi ya kujua ni baadhi ya wachezaji gani ambao anaweza akawatumia, lakini kama haitoshi pia alikuwa anapata mchezo mkubwa dhidi ya Azam FC. Ingempa pia nafasi ya kujua, kwa sababu mpinzani atakayekwenda kukutana naye Simba ni Petro de Luanda.
Ndio.
Sio mpinzani rahisi, ni mpinzani mgumu sana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo angekutana na Azam FC, kuna kitu Simba wangekipata. Wangeulizwa maswali magumu ambayo kiuhalisia kuna uwezekano mkubwa wakaulizwa kwenye mechi ya Petro de Luanda, ingewafungua. Mwalimu angejua wapi kuna mapungufu arekebishe, ni aina gani ya kikosi ambacho kinaweza kikamudu mechi zenye pressure na mechi kubwa kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika. Ingekuwa ni rahisi kuselect baadhi ya wachezaji na kuenda nao kwenye mchezo huo. Lakini michezo hiyo miwili iliondoka. Unakuja mchezo wa JKT. Yes. JKT ni timu nzuri, sio timu mbaya.
Ndio.
Ni timu nzuri sana. Tena timu ambayo kiuhalisia chini ya Ahmad Ali imekuwa na ubora mkubwa sana. Anaweza akakuuliza maswali magumu kimbinu mwalimu. Lakini bado mimi sioni kama kinaweza kikawa ni kipimo kuelekea kwenye mechi ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Kwa sababu bado naamini kwenye huu mchezo Simba ataendelea kuwa favorites.
Ndio.
Simba atautawala zaidi huu mchezo. Angalau mchezo wa Azam kuna muda Simba wangeulizwa maswali magumu ambayo kiuhalisia wangeulizwa pia na Petro de Luanda. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini kwa JKT Tanzania bado Simba atautawala sana huu mchezo, mimi naamini hivyo kutokana na quality waliokuwa nayo. Lakini pili, bado wao watashindwa kuulizwa maswali magumu zaidi kutokana na aina ya kikosi walichokuwa nacho JKT Tanzania. JKT Tanzania wana mtu kama Paul Peter, yes ni mchezaji mzuri, lakini bado sioni kama anaweza akauliza maswali magumu kama Gio Paciencia wa Petro de Luanda, ambaye amekuwa bora sana na uzoefu wa kucheza mechi za kimataifa tofauti na Paul Peter Kasunda.
Ndio.
Lakini wapo mawinga tofauti tofauti kwenye kikosi cha JKT Tanzania. Muone wakina Shiza Ramadhan Kichuya, muona sijui kama Saleh Karabaka mkataba wake unazungumza vipi, kwamba je, ataruhusiwa kucheza huo mchezo?
Umekaje na Simba?
Muone, lakini kama angeruhusiwa kucheza huo mchezo kiukweli ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakiwapa meno makali sana JKT Tanzania.
Lakini ukija Petro de Luanda unakutana na mtu mmoja anaitwa Gilberto. Ni msumbufu hivyo, ana pengo. Nafikiri sasa hivi kutokana na fedha sijui kaenda kuliziba lile pengo. Msumbufu, ametoka kwa mkopo. Ametoka kwa mkopo. Wao walikuwa nayo mchezaji, walikuwa nao kwa maana ya Petro de Luanda walikuwa naye. Baadaye wakamuuza kwenda Orlando Pirates, lakini hakufanya vizuri Orlando Pirates, ikabidi wamchukue wamrudishe tena na ndi Petro de Luanda kwa mkopo. Kwa hiyo yupo pale kwa mkopo, ni msumbufu, na hata kwenye mashindano ya Chani kama watu walifuatilia, alisumbua sana, kasumbua sana kiukweli kwenye mashindano ya Chani. So wana wachezaji wengi wazuri ambao kiuhalisia wanaweza kuwasumbua Simba Sports Club kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kwa JKT Tanzania kuipata hii mechi kwanza, inawezekana Simba kwa kiasi fulani ikawasaidia kujua na mwalimu kujua wapi anaweza akaanzia kuelekea kwenye mechi hiyo ya kimataifa.
Kabwe, hapo umewazungumzia wapinzani wa Simba katika hatua hiyo ya makundi, Petro de Luanda. Namna ambavyo ulivyolitazama wapinzani wa Simba kimataifa, mtaani wanasema kama Simba kana kwamba amepata kundi mchekea. Ni kweli Simba amepata kundi mchekea? Tunaweza kuwahesabia kwa hivi sasa kwamba Simba tayari ameshaingia katika hatua ya robo finali, tofauti na Young Africans ambao watu wengi wanasema yupo katika kundi la kifo.
Unajua watu lazima watofautishe. Nimeona hiyo mijadala. Unajua watu lazima watofautishe. Sio kundi mchekea. Yaani ukisema mchekea ni kama vile Simba wamekutana na kundi rahisi mno. Yaani rahisi, yani kirahisi wanapita tu kitonga hivi, hapana. Sibula vizuri.
Ndio.
Simba hawajapata kundi rahisi mno. Sio mchekea. Ila Simba wamepata kundi ambalo ni saizi yao. Yaani wakizichanga karata zao vizuri, kuna uwezekano mkubwa wa kufanya nini? Wa kupita. Tofauti na Young Africans ambao ukiwaangalia wao wamepata kundi gumu. Yaani lazima tuwe wa kweli, kundi la Yanga ni la kifo. Wana Waarabu watatu. Na wale Waarabu wote watatu kwa maana ya Al Ahly, FAR Rabat na JS Kabylie, ligi zao ni za moto mno. Na wapo katika kiwango bora katika hii misimu miwili, wapo katika kiwango bora kweli kweli, hizo timu zote hizo. Tofauti na Yanga hapa katikati unaangalia amepitia kipindi cha mpito, kabadilisha sana makocha. Lakini hata ukiangalia quality ya kikosi cha Yanga kwa namna moja ama nyingine imeporomoka, sio kama jinsi ambavyo walivyokuwa kwenye misimu hii minne ambao walikuwa na utawala mpira. Tukiwa wa kweli, sio vizuri.
Kuelewa?
Leo hii mimi siamini ukimwanzisha Edmund John, Offen Chikola, mshambuliaji Andy Boyeli, katikati mwa uwanja umweke Andambwile, labda tuseme labda na Mudathir Yahya, alafu labda wacheze na Al Ahly ama FAR Rabat, alafu Young Africans watoke salama. Mimi siamini kama inawezekana cha namna hiyo. Yes, ni mpira, inawezekana, lakini kiuhalisia kwa quality walizokuwa nazo wale watatu bado kwa Yanga ni ngumu
Uamini. Kabla ya mchezo unawapa asilimia ngapi Young Africans kutinga katika hatua ya robo finali?
kwa aina ya kundi lilivyo. Aya, Young Africans mimi nawapa 50% kiukweli.
50%.
Yeah, of course. Kwenda kwenye hatua robo finali.
Katika kundi la Yanga unaona nani wakitinga ama wakichumpa katika hatua ya robo finali?
Al Ahly lazima umpe kama first team kwa sababu ya historia na amekuwa anafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Timu ya pili nafikiri naweza nikawapa nafasi FAR Rabat. Simula vizuri eh? FAR Rabat kwa nini? Kwa sababu wana kocha ambaye ana uzoefu, Alexander Santos, ambaye kama watu wanakumbuka ndio aliwapeleka nusu fainali ya mwisho Petro de Luanda ambao wako kwenye kundi la Simba. Sijui vizuri. Lakini kuna uwezekano pia hata wa Yanga pia na wenyewe kupata hiyo nafasi ya pili kama wakipambana, wakizichanga karata zao vizuri na wakapambana kweli kweli, yani wakapambana, kwa sababu Young Africans kama watafanikiwa kupita kwenye lile kundi inabidi tuwape pongezi, yani pongezi za kipekee, tofauti na Simba, kwa sababu Simba wao kundi lao limebalance, wana uwezo wa kutoboa, ila Young Africans kundi lao ni la kifo.
Ndio.
Yani kama watatoboa Young Africans inabidi tuwape pongezi. Young Africans wanastahili pongezi za kipekee.
Okay.